Hussein Magesa, atafuatiwa na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka. Mheshimiwa Salim Almasi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini kushukuru wewe kwa kuniruhusu kuwa mchangiaji wa tatu wa wizara hii ya madini. Nimpongeze sana waziri na naibu wake Profesa Manya kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, kwa bajeti nzuri ambayo wametuletea hapa, ambayo inatuonesha wazi kwamba lengo la bajeti hii ni kututoa katika mchango wa taifa asilimia 5.2 kwenda kwenye asilimia 10 mwaka 2025. Sasa malengo ni makubwa, ni karibu mara mbili, mchango wa taifa unatakiwa kuwa karibu mara mbili. Labda nirudi kwenye bajeti yenyewe sasa. Bajeti iliyopita tulibajeti shilingi milioni 62, na katika matumizi ya kawaida tulibajeti bilioni 54, sorry sio milioni, bilioni 54. Lakini bajeti ya maendeleo ilikuwa bilioni 8.5. Na ukienda kwenye utekelezaji wake utaona ile bajeti ya matumizi ya kawaida ni karibu inatekelezwa kwa asilimia, mpaka mwezi Machi ilikuwa karibu asilimia 112. Lakini bajeti ya maendeleo imechangiwa tu kwa shilingi bilioni 1.7. Hii inaonyesha kwamba imechangiwa kwa asilimia 22 tu kwa malengo tuliyokuwa nayo, ikionyesha kwamba nia yetu ni njema kwenda huko tunakotaka kwenda, lakini mchango wa bajeti ya maendeleo kwenye serikali kwenye wizara hii ni mdogo, asilimia 22, lakini malengo yetu ni kwenda mara mbili. Mchango wetu kwenye maendeleo asilimia 22. Kwa hiyo kuna tatizo hapa, wanatakiwa wawezeshwe sawa sawa na malengo tuliyojiwekea haya. Lakini ukienda mwaka huu tuna bilioni 66 kama budget. Matumizi yetu yatakuwa bilioni 51.8. Bajeti ya maendeleo bilioni 15, imekuwa kama mara mbili hivi. Sasa ukijiuliza kwenye trend, kama mwaka jana tumetoa 1.7B, je, mwaka huu tutatoa ngapi? Kwa ushauri wangu hapa kwenye serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa pesa ya kutosha kwenye bajeti ya maendeleo. Bila hivyo tutaendelea kuona ukuaji mdogo, kwa sababu ni lazima input iwe kubwa ili tuone matokeo makubwa. Lakini pamoja na ukuaji huo, ukiangalia mwaka 2017 pato la taifa lilichangia kwa 4.8 asilimia, lakini 2019 ndio 5.2. Sasa tunatakiwa kuingiza pesa nyingi kwenye bajeti ya maendeleo ili tuweze kuona maendeleo ambayo tunayatarajia. Lakini labda nijielekeze kwenye uchimbaji unaoendelea pamoja na ukuaji huu niliouona. Tunakusanya maduhuli. Ukiangalia kwenye ukusanyaji wa maduhuli, tumekusanya maduhuli mengi. Maana yake ukiangalia kwenye bajeti hii utaona kwamba rasilimali watu tulioingiza huko ni kubwa. Ndio sababu bajeti ya kawaida ya matumizi ni kubwa sana kuliko bajeti ya maendeleo. Lakini je, kwa nini tusijiinvolve kwenye teknolojia kupunguza hiyo bajeti ambayo ni ya matumizi ya kawaida iende kwenye bajeti ya maendeleo ili tuweze kukimbia kwa haraka zaidi? Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya hapo, kwamba lazima tuone mwaka huu inaonekana imepungua kidogo kama bilioni 3 na tukaongeza kwenye bajeti ya maendeleo. Je, kwa nini tusiendelee kuipunguza hii kwa kuemploy teknolojia ili tuhakikishe kwamba sasa tunaweza kukimbia zaidi kuliko tunavyokwenda sasa hivi? Lakini jingine, hawa wakusanyaji wa maduhuli hawa, nitaonesha uzoefu wa huko ninakotoka jimboni Busanda. Asubuhi tunapoamka, samahani nitatumia neno zito, inawezekana wengine wasiojue, kwenye erosion, kwenye mahali ambapo tunakwenda kuingiza kaboni zetu kuchenjiwa dhahabu, utakuta erosion ziko labda 10 au 15, lakini grupu la kudhibiti la kwenda kukusanya maduhuli ni moja. Kwa hiyo utakuta erosion namba 10 itafikiwa saa 9 jioni. Kwa hiyo ni hoja yangu hapo kwamba ushauri wa serikali waongezwe hii timu ya ukusanyaji wa maduhuli, uone tuwakusanya kuliko tunavyokusanya sasa. Wasiendelee kuwa wale wale, kwa sababu Tumekusanya kidogo kwa sababu na wale tulioweka kwenye utaratibu huo ni wachache. Tuwaongeze hawa ili watu wetu wasiwe na shida ya kuwapata wakati wa kuweza ukusanyaji wa maduhuli haya. Lakini jingine ambalo nitaka nishauri, tumesema kuna ujenzi wa wachimbaji wadogo wadogo, tuwawezeshe wachimbaji wadogo. Hili nimekuwa nalisema mara nyingi. Ni wapi wanapowezesha wachimbaji wadogo? Tulisema STAMICO wanafanya kazi hii. Wachimbaji wetu wadogo kwa sababu ya teknolojia na utafiti mdogo tuliokushafanya ndani ya nchi hii kwenye madini, wamehamia sasa kuchukua nafasi ya wafugaji kuishi nomadic life. Wakisikia leo madini yanasema yako Singida, wanakimbia Singida. Wakisema yako Songea, wanakwenda Songea. Je, sisi hatuna mepu yetu inayoonyesha kwamba dhahabu iko wapi, helium iko wapi, makaa mawe yako wapi, ili hao watu wasihamehame kwa mtindo huo? Lakini kingine ambacho nilitaka tuseme, kuna mahali watu wetu wanachimba uchimbaji mdogo, lakini dhahabu inatakiwa ichimbwe labda kwa wachimbaji wakubwa, inapatikana labda kilomita 1. Tumefanya utafiti huu ili tuwaambie wasiendelee kuchimba hapo, dhahabu iko mbali, hawataweza kuchimba kama wachimbaji wadogo wakaipata. Kingine nilifikiri ni shauri serikali tutengeneze mfuko wa madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ili vifaa vya uchimbaji vipatikane mahali fulani wanapoweza kuazimwa au wanapoweza kulipia, kwa sababu sasa hivi hatuna mahali. Ukimwambia mtu aanze kuchimba leo dhahabu au aanze kuchimba makaa ya mawe, atahitaji billions of money kufikia hayo madini. Ana hiyo mitambo? Hana. Tutengeneze mfuko wa wachimbaji wadogo ambao tutautax kutoka kwenye mapato yetu tunayoyapata sasa hivi, ili watu wajue kuna senta ya kuweza kuwasaidia mahali fulani ndani ya nchi hii. Lakini mwisho kabisa, swali langu, wizara inao mpango endelevu wa madini ndani ya nchi hii? Tuna deposit ya dhahabu, tuna deposit ya almasi. Je, tunajua tutakuwa nayo hii dhahabu na almasi kwa miaka mingapi? Tukiulizana leo, tusije tukaendelea kuchimba baada ya miaka 15 tukabaki tuna sifuri, na mwisho wa siku hatujawa na mpango endelevu ambao unatuonesha ni nini tunakifanya ndani ya nchi. Wizara iandae mpango endelevu unaoonyesha haya madini tulio nayo yanaweza kwenda mpaka muda gani, ili mashimo yaliyochimbwa kwenye maeneo yetu, kwa kuwa wao ndio wanaosimamia mazingira ya eneo lililochimbwa, yaanze kufukiwa, kwa sababu yamekuwa mengi sana maeneo tuliyopo hapa. Lakini niseme,
Asante sana Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
naomba kuunga hoja.